Sakata bado linaendelea na afisa habari wa Young Africans bado yeye ameweza kuweka mambo 10 ama kuandaa mambo yake 10 kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na tamko la jana la Young Africans. Yes, tunafahamu pia jana Young Africans iliweza kutoa tamko lake bwana kuhusiana na SportPesa, wakaweza kuzungumza na kuweza kusema kwamba hawajavunja mkataba na wako clear kabisa na wako sahihi kwa kile ambacho walikifanya. ALIKAMWE kwenye mambo yake 10, jambo la kwanza ameandika uongozi wa Yanga unaheshimu haki za kimkataba wa SportPesa kama mdhamini mkuu, lakini haki ya nafasi ya SportPesa kukaa mbele ya jezi ya Young Africans sio haki isiyo na mipaka. Kivipi? Akiweza kubainisha nambari 2 akiandika haki yao ina mipaka kulingana na sheria za nchi na kanuni za mashindano ambayo Yanga wanashiriki. Mfano, Young Africans Sports Club ina timu 4, timu kubwa, timu ya wanawake, vijana under 20 na under 17. SportPesa inakosa haki ya kukaa mbele ya jezi ya under 17 kutokana na sheria za nchi, lakini hilo aliondoi haki yao ya kuwa mdhamini mkuu wa taasisi ya Yanga. Kilichotokea nambari 3 anasema kwa kafu ni kanuni za mashindano hayo, SportPesa haruhusiwi kuvaliwa, anakosa benefits yake ya kimkataba ya kukaa mbele ya jezi, lakini sio kutotambulika kama mdhamini mkuu. Kitendo cha SportPesa kuiambia Young Africans itumie nembo ya sportsco.com huku wakijua kanuni ya kafu inakataza, lengo lao lilikuwa ni nini? Yanga ipigwe faini kwa kuvunja kanuni. SportPesa hana haki ya kimkataba ya kuchukulia Yanga nembo, ya kuichagulia Yanga nembo ya kuweka mbele inapotokea mazingira ya kubanwa kisheria ama kikanuni. Yanga na wadhamini wengine vipi kama siku wakitaka Yanga waweke wadhamini wenye interest moja na mdhamini mwingine? Namba 6 anasema SportPesa walipata wapi nguvu ya kuiambia Yanga itumie nembo ya Visit Tanzania ikiwa sio mmiliki wa nembo hiyo? Yanga walipoitangaza Visit Zanzibar na Kilimanjaro msimu uliopita ilikuwa ni project ya kuitangaza nchi kwa makubaliano maalum ya kiserikali. Iweje leo SportPesa wawe mbele? Na je, unapoitaarifu Yanga usiku ije kwenye mkutano uzinduzi wa jezi kesho yake saa 5 asubuhi kwa maandalizi gani? Je, zipi? Jezi zipi? Kiza kuandika kama kanuni haziwataki SportPesa kukaa mbele ya mkataba unaonyesha hilo, kwa nini wamechukia Yanga kuiweka haya? Nambari 8 anasema mkataba wa haya ni wa muda mfupi, klabu imeingiza bilioni 1.5 kwa ajili ya maandalizi. Kitendo cha SportPesa kuiamrisha Yanga isipate hela inataka Yanga ifeli. Kitendo cha SportPesa kutoa tamko hadharani huku wakijua wanapindisha maneno, lengo lao ni nini? Kuchafua brandi ya Yanga. Wanaweza kulipa fidia za matusi ya uongozi wa Yanga waliopata baada ya tamko lao. Yanga ni timu inayopigania uhuru wa taifa hili, leo ikatae kutangaza nchi yake inayoipenda. Hivyo ndivyo alivyoweza kuiweka mambo 10 sawa hapo kwenye hilo tamko, akiweza kugongalia msumari kabisa kwenye tamko la Yanga za siku jana. Yeah, ipo hivyo, na wewe pia una nafasi ya kutoa mtazamo wako kwa sababu uwanja upo huru bwana, hapo kwenye comment section, lakini pia uwanja upo huru. Subscribe kama hujafanya hivyo, endelea kutazama video zetu kwa habari nyingi zaidi za moto moto. Mimi naitwa Hosea, hasta la vista bro.